Rais akifanya makosa anafikishwa kotini. Ili sasa watu waanze kuogopa kuvunja pesa ya wananchi. Ili sasa nchi ianze kuonekana maendeleo. Kwa hii mambo ya sheria bado itakuwa mzuri. Koome hapana funika blanketi sana. Martha Koome hapana funika blanketi sana. Sheria itakuwa mzuri. Watu wengi wanakulaumu na kesi mingi inapotelea kwako na ODPP anafanya ukarabati. Hii mambo ya kuficha pombe kwa msitu, kichaka, kwa choo, kwa mashimo hii itafanya watu wakufe sana. Na sasa pombe tena waanguse bei. Serikali ianguse bei, Wakenya waanze kupata hii pombe. Hii mambo ya machupa pia watu wengi wanawekewa sumu. Na hii sasa itafanya watu wengi wakufe sana. Na mwenye ananunua hiyo mtungi anataka kwa duka yake alipe ushuru. Iko pesa mingi sana hapa serikali imelala. Hii mnalalia masikio. Pesa iko kwa pombe. Toa ushuru kwa pombe, tengeneza barabara. Toa ushuru kwa pombe, tengeneza mwananchi ile kitu anataka. Na mwenye anauza pombe kama hana hiyo kibali, kamata. Hii hapana, hii hakuna kurudi nyuma. Kamata, funga hata miaka 10. Ndio pombe ile, ndio pombe tuanze kuangamiza mambo ya maafa. Gachagua watu wamekumbatia sana hii mambo ya pombe. Kwa iko njia mzuri. Lakini mikakati hujaweka sawa. Wanalia tu mikakati bado sawa. Wanasema sasa supply yani imekuwa kidogo, hiyo ni sawa. Lakini demand, hii Wakenya wengi ni walevi chakari. Wanakunywa pombe. Sasa rekebisha hapo. Ile mapombe imefichwa kwa mashimo isikunywe. Kwa majina naitwa Charles Kangwana. Kwa mitandao naitwa Tamana Horizons kwa Facebook, wala mnanionanga. Naongeanga kuhusu mambo yetu hapa, hata sio yetu peke yake, hata jamii ya kimataifa. Leo naenda kuongea mambo ya kuhusu sheria. Kwa Kiingereza tunaitanga law. Law is a science of the people. The science of the people or of the country and its citizens. This is what we term as law. Hii sheria itakuwa mzuri kwa hapa nchini. Kuna mahali hii sheria imeotea kidogo. Kuna mtu anaita ODPP anafanya kesi mingi ina collapse, ambayo iko na ushahidi, anaandika application ya kusema ati hiyo kesi haina ushahidi. Kama kesi ya juzi ya GTC ilikuwa na washahidi 27. Yeye anarudi anasema ati hakuna ushahidi. Kwani watu wote hakuna mwenye ako na haki, mwenye ako na ukweli? Hii kesi ODPP wamefanya nchi, sasa tunarudi mahali tulikuwa. Tulikuwa tumeamini sasa tunaweza kuelekea mahali tunaona mwangaza, tunaanza kurudisha nchi katika giza tena. Kesi mingi na corrupt sana. Tangu wakati ule mpaka saa hii. Ile kabisa tunaona sasa wewe unaturudisha nyuma. Na sasa hii pesa inapotea, kama ile pesa inapotea ya GTC ni mingi sana. 47 million. Hiyo ni pesa mingi sana. Ila hali watu wanakaa kwa kichaka, watu wanakaa baridi, watu hawana kitu ya kula kwa nyumba, pesa inaingia kwa mfuko ya watu na watetea. Sasa tunaanza kusema tu sasa wewe ulichaguliwa kutoka huko juu, ni yote unapewa kutoka juu. Na sasa hii pesa mnaiba sio mzuri. Wananchi wamenunuliwa kila mahali. Kalonzo, wewe ni mwanasheria na Wakenya wanakuamini sana. Lakini kuna kitu uliongea mpaka saa hii Wakenya wananunuliwa sana. Wanasema hii Kalonzo atakuwa kiongozi kweli ama sio kiongozi? Na ni mwanasheria. Kusema Chief Justice Koome hawezi kuondolewa, ati unafanya maandamano na wewe ni mwanasheria, ni kinyume ya sheria. Hiyo si haki. Ona nchi kama South Africa, juzi wameondoa mwanasheria mkuu. Unataka kitu kama hiyo, yani unakuwa na pulevu, unasema kama haiko na makosa aondolewe. Lakini kama hana makosa, sio kusema wanakuambia wananchi wanaandamana. Ulijitupa, ulitolewa marks mingi sana na raia. Kwa hivyo, rekebisha sana. Kenya tunaelekea demokrasia, lakini demokrasia haijaonekana kabisa kwa mambo ya sheria. Saa hii rais anafanya makosa, hawezi kukosolewa. Na tunataka hii sheria ikuwe kama ile ya South Africa, kama Zimbabwe ama Marekani. Rais akifanya makosa anafikishwa kotini. Ili sasa watu waanze kuogopa kuvunja pesa ya wananchi. Ili sasa nchi ianze kuonekana maendeleo. Kwa hii mambo ya sheria bado itakuwa mzuri. Koome, Koome hapana funika blanketi sana. Martha Koome hapana funika blanketi sana. Sheria itakuwa mzuri. Watu wengi wanakulaumu na kesi mingi inapotelea kwako na ODPP anafanya ukarabati. Hii sasa sio mzuri kwa Kenya. Haya, kitu kingine Wakenya walisema mambo ya pombe, walisema wanataka sheria ikuwe kama ile ya Geneva. Sasa pombe iwekwe kwa container, wale wanakunywa pombe wajulikana wakiweka kitu ile wanajua.
Sasa hii mambo ya kuficha pombe kwa msitu, kichaka, kwa choo, kwa masimo hii itafanya watu wakufe sana. Na sasa pombe tena waanguse bei. Serikali ianguse bei, Wakenya waweze kupata hii pombe. Hii mambo ya machupa pia watu wengi wanawekewa sumu. Na hii sasa itafanya watu wengi wakufe sana. Pombe ikienda kuongeza mambo itaharibika. Ikienda kuongeza bei mambo itaharibika. Weke wao watu wazee na wamama hawa mahali bei sawa sawa, kila mtu anakunywa bei ya chini. Ili sasa hii makonteina yenye inatengenezwa factory watu walipe ushuru. Na mwenye ananunua hiyo mtungi anataka kwa duka yake alipe ushuru. Iko pesa mingi sana hapa serikali imelala. Hii mnalalia masikio. Pesa iko kwa pombe. Toa ushuru kwa pombe, tengeneza barabara. Toa ushuru kwa pombe, tengeneza mwananchi ile kitu anataka. Sababu hii pombe Wakenya wengi sasa ni walevi. Hata wale wako kwa serikali wanakunywa, hata walimu, hata MP, kila mtu ni walevi. Sasa hii walevi wanakunywa pombe na pesa iko hapo, mnalia pesa kila siku. Weka ushuru. Sasa ushuru kwa hii pombe. Tengeneza pombe ya mitungi kwa factory, mtungi moja mnajua ni pesa ngapi? Ni 50,000, ni 10,000. Haya, mwenye anakuja kununua toa hata 15. Akienda kuuza watu watakufa. Watakuwa anaweka security sababu atauza pombe yake na kuwa na kitambulisho yake. Kwa kitambulisho yake kwa namba anauza pombe. Ajulikane mpaka raia wamjue. Na mwenye anauza pombe kama hana hiyo kibali, kamata. Hii hapana, hii hakuna kurudi nyuma. Kamata, funga hata miaka 10. Ndio pombe ile, ndio pombe tuanze kuangamiza mambo ya maafa. Hii pombe ikiongeza na bila na serikali ichukue ushuru, watu wengi watakufa. Lakini sasa iongezwe kwa yani ibadilishwe mitungi, watu wasikufe. Pombe wangu kila mtu anaona. Na daktari kiklabu ikifunguliwa, inafunguliwa mpaka mtu anafanya nini? Anaona. Daktari anakuja kuona hiyo kiklabu, hiyo mtungi gani imefunguliwa. Ya watu wasikufe. Haya, hayo sasa kuongezea tena nyingine. Gachagua, watu wamekumpatia sana hii mambo ya pombe. Kwa iko njia, lakini mikakati hujaweka sawa. Wanalia tu mikakati bado sawa. Wanasema sasa supply yani imekuwa kidogo, hiyo ni sawa. Lakini demand, hii Wakenya wengi ni walevi chakari. Wanakunywa pombe. Sasa rekebisha hapo. Ile mapombe imefichwa kwa masimo isikunywe. Sasa watu watakufa wengi. Kwa leo mimi sina mengi. Yangu ni hiyo.